Masagara. Masagara bwana, umeona game ya Chelsea?
Kwani Chelsea walikuwa na game leo?
Si Chelsea wanauliwa saa hii.
Ilikuwa likiko pama.
Eh.
Ulikuwa na expect nini?
Eh.
Wamepigwa ama hawajapigwa, wamepigana?
Wanauliwa.
Wamepigwa ngapi?
Tuko dengle.
Ai bana, huko coach pia ni mbaya. Enzo Maresca anaweka aje Garnacho bench?
Garnacho mgani alikuwa bench?
Garnacho alikuwa?
Garnacho amekuwa.
Na Caicedo Na Palmer.
Caicedo wako ndani. Palmer hako bwana.
Ah, nimejua kwenye makosa imefanyika.
Makosa iko wapi?
Goalkeeper ule goalkeeper mwenye tunajua Sanchez afungangwi.
Bwana Sanchez
Hakuna clean sheet mingi, huyo hawezi kuwa amefungwa.
Bwana Sanchez Sanchez hako.
Wameweka Jorgensen. Huyo amefungwa bao mbili.
Huyo na amefungwa.
Iliambia Chelsea iliisha kama bei ya kamisi. Kama bei ya kamisi. Hakuna kitu kama Chelsea imekupiga wewe ni bure kabisa. Chelsea ni timu ya kupiga mtu sahihi. Ati Chelsea kushika tu na kupiga Chelsea. Si timu inapiga mtu. Timu inapigwa na kila mtu. Sasa ni kwanza ishawaua. Wanauliwa tu huko Dingle, hata bao wengine tulitolewa. Si kama Newcastle. Hata tungoje basi ati wanasema comeback. Comeback yenyewe unasema kwa wenyewe, comeback kwa hapo ni kurudi home. Hiyo ndio kama hakuna story nyingine. Hata tuende 90 minutes uone. Watauliwa. Kama ni kidogo ni ngapi?
Bwana daktari alinipatia madawa za Hate Watch, akasema nikimeza madawa za Hate Watch first half ikuwe successful, second half pia niongeze dawa zingine, niongeze dose juu. Bwana, Hate Watch lazima ikuwe successful, lazima Hate Watch ibambe. Bwana, niongeze dawa za second half. Na tuliwaambia bwana, hapa kwa Newcastle, hapa St James Park, kupiga St James Park Newcastle inakuwa ngumu. Newcastle haiwezi pigwa hapa. Vijana wa Enzo Maresca wanashangaa sana. Hawaamini, wahenga pia hawaamini. Ati Jemo anaitwa James na St James Park hapati point. Itakaa mbaya. Itakaa mbaya. Wacha mimi nimeza dawa yangu ya Hate Watch ya second half. Dawa ya Hate Watch ya second half. Lazima ni hate team bwana. Hai tunaambianga bwana Chelsea si team. Chelsea sio team bwana, team ni Arsenal. Na ukiona nyingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwa nani yuko? Si Palmer wako, si Caicedo wako, si Jemu wako, si Acheampong wako, si Chalobah wako.
Mnyonge, hii ni Chelsea gani? Tunataka Chelsea ya Caicedo. Tunataka Chelsea ya Palmer. Hii ni Chelsea gani mmetupatia jamani? Sisi kama Newcastle tunataka kumalizana nao mapema. Inaitwa early kick off. Hii team ni mbaya. Ati clean sheet, clean sheet gani? Labda Newcastle ndio keep clean sheet. Labda clean sheet ni ya Newcastle. Hakuna story nyingine Chelsea Hawezi pata win.
Hakuna ingine. Hawezi pata.
Tuko dingli. Tulifunga tatu wakatoa moja. Hao watu wanatuibia. Hii kiera sana inaweza ingia sita. Wakijoke inaweza ingia sita. Wewe.
Bwana Chelsea wangepiga remontada, Chelsea wangepiga remontada. Remontada hapo St James Park, achia Arsenal timu bwakala. Achia Arsenal timu bwakala hapo kupiga comeback. Ni Arsenal peke yake na mimi nashangaa nimeona sura ya Ramsdale mahali. Kumbe Ramsdale bado wako. Ai bwana Ramsdale anapigwa bwana, mabao gani hizo Ramsdale unafungwa? Hawezi anashika free kick ya Jemo. Free kick ya Jemo hawezi dandia ushike. Anyway, watu wangu Arsenal, kalma kalma. Kalma kalma. Our Pride of London ameng'ang'ana akatoka na draw. Na wasipige kelele juu ya draw. Msipige kelele juu ya draw. Title contender. Apige kelele juu ya draw. Wewe ni title pretender bwana, ongelea. Ongelea draw. Ongelea.
Watu wa Man U wanafurahia sana sasa. Chelsea! Mapanga. Kukuta ya mimi ya mimi nini? Mbaya ni mbaya ni mbaya wewe.
Masagara, shida iko wapi?
Si ni huo coach wa Newcastle?
Amefanya nini?
Hizo ni mambo gani? Hizo ni sub gani kwanza amefanya? Ameleta sub yenye isaidi hizi saidia. Sasa angalia hiyo kamba tutaweka kichwa wapi zaidi? Lakini sasa hiyo ni kamba gani? Kamba zinajanga. Kamba cha tutu wanapiga walisema ati hawafungangi siku hizi ati hawaconcede. Sasa angalia wale wanafurahia mpaka draw ya Man U. Sasa furahini hii. Furahini hii yenu hii. Si hatujafurahia draw yenu. Sisi tumeboeka juu tulikuwa tunataka sisi kama Newcastle, tulikuwa tunataka ushindi kama Newcastle. Sisi hatujafurahia. Lakini ingekuwa Chelsea ati Manchester inacheza na mtu draw. Mapato Chelsea walikuwa na mavuvuzela hapa, wangekuwa wamejaa hapa. Kusherehekea draw ya mtu. Sasa draw yenu mbambike basi ni draw yenu, draw mbambike. Mbambike sasa. Lakini Newcastle ni Newcastle gani? Iwezi hold 2-0. It's okay. Sasa tungoje, kuna mtu anarudi namba yake dakika kidogo sasa hivi. Kuna mtu anarudi namba yake officially.
What a goal by Reece James! Reece James is who he thinks he is. Just an unreal free kick scored by Reece James against Newcastle United. Reece James, world class. I don't care what anyone says. He is simply world class and he better be starting for England in the World Cup. On Kalshi, the money and trade still on Newcastle to win this game with 62% as the leading 2-1, but the money coming in on a tie or Chelsea to even come back now. What a unreal goal by Reece James. Hey, I'm going to say it right now. This man, he needs... Hey, leave Chelsea. He needs to come to Manchester United. This man is unreal. He's unreal. What a free kick. The fact you're 2-0 down and then, you know what? You said, I'm Reece James. I ain't going to cross this in. I'm far out. I still ain't going to cross this in. I know what I'm going to do. And he put that ball in the back of the net like it was nothing.
Like it was absolutely nothing. Reece James is unreal, and I'm not gonna lie, you know what? Fair play. Fair play, Chelsea, man. You guys got an unreal right back.
Hizo ni gani mnaleta? Ni mbaya bwana. Hao ni nani mnaleta? Hao ni nani mnaleta? Jemo hawezi kubali hiyo upuzi. Maana Reece, tulisema hapo St James Park. Ni Reece James Park bwana. Amesema upuzi ya maadui kubweka. Ati maadui wabwekea Chelsea. Hauwezi bwekea World Champions. Remontada karibu ingie. Karibu remontada ingie. Joao Pedro, ni hapa tu. Ni hapa tu. Ni hapa tu Jemo. Jemo, you are my favorite forever. Reece James forever bwana. Hapo St James Park ni Reece James Park bwana. Jemo hawezi pigwa. Jemo hawezi pigwa. Bwana Chelsea kupigwa. Chelsea kupigwa. Bwana labda ngeta maadui. Tafuteni kosi. Tafuta kosi ya kufanya juu ya kukazia Chelsea. Hauwezi graduate. Hauwezi graduate. Mwana Reece amesema upuzi utoe kwa uwanja bwana. Kupigwa. Bwana labda ngeta bwana. Halo.
This man. Gwena, unatafuta nini hapo?
Natafuta Gachagua.
Si Gachagua, ni Garnacho.
Sijaona Gachagua kwa hii game ya Newcastle.
Ni Garnacho, sema Garnacho. Garnacho.
Oh, okay. Garnacho. Sasa Garnacho hii game kwani Garnacho? Niliwaambia bwana. Garnacho ana shining zile magame ndogo ndogo. Game kama ile ya Cardiff, game kama za Wycombe, game kama za Noah. Bwana watu wametoka Manchester kushine inakuwa ngumu. Ni ngumu sana wenye wanashine wako wanashine away kama wenye wa Napoli huko, akina McTominay, akina Højlund, hao peke yake. Nini yenye atoke Manchester akuja tena timu nyingine tofauti yao na hii inakuanga tu jezi. Inakuanga tu jezi tu. Manchester red, Chelsea blue. Lakini ati Gachagua, sijaona Gachagua.
Ah, Garnacho wewe.
Gachagua amekuwa hiyo game.
Si amekuwa.
Gachagua.
Ni Garnacho, sema Nacho.
Yeah? Bana ni Gachagua bwana.
Ai, Newcastle, Woltemade, ulikuwa umeanza kunifurahisha. Lakini sasa Reece James amechoma kila kitu. Hiyo ni free kick gani? Pia Joao Pedro amefanya aje? Hiyo ni kitu, hiyo nini amefanya wenyewe kusema ukweli? Reece James. Chelsea. Na venye nilikuwa nimejua leo mimi nalala nikifurahia tu. Yumi pale saa 5 nashinda. Mimi siende kubembeleza Everton, naenda kuipanguza hapo hapo kwa hiyo kiwanja yao. Unapata? Sasa mimi nashangaa, lakini James ni nini anatumianga? Sometimes mimi nashangaa ni nini James unatumia? Unanishangaza bwana. Ai, mimi Newcastle ulikuwa umenifurahisha, ulikuwa umenipea furaha. Lakini sasa James anachoma kila kitu, anaharibu kila kitu. Ai! Ai, hapana.
Master Vibe, Master Vibe.
Naam.
Chelsea wamedraw na Newcastle.
Chelsea wamedraw na Newcastle. Si nimeona kuna watu wamefanya content first half ati Chelsea imepigwa 2-0. Wako wapi sahi? Hii ni Chelsea bana. Na hii world champion imekuwa ikiwauma. Hii baji yetu ilikuwa ikiwauma sana. Sisi ni world champion. We do whatever we want. We win when necessary. Ati Newcastle ilipigwa na Sunderland watatuletea hasira. So tufanye? Okay, walipigwa na Sunderland tufanye nini? Hii ni Chelsea bana. Hii team ni mbaya. Hii team ni mbaya. Sisi si watu wa kupigwa ovyo ovyo. Na sasa tuko msimu wa Krismasi. Tumekumbuka hii ni Christmas. Hatuwezi peana ovyo ovyo pesa hii. Hatuwezi peana hivi hivi. Hii team ni mbaya. Hatuwezi piga watu pia sasa hii. Tunapiga watu. You want us to beat people like Jesus is being born bwana. Mwache hizo mchezo. Hii team ni mbaya. Usinisumbue bana.
Master Vibe.
Bani Newcastle wametuangusha maze. Kwanza ni chance gani wala? Oh, Elanga hizo ni mambo gani unakimbia kama nini? Yes.
Chelsea managed to come back from 2-0 to 2-2 draw pale St James Park.
Yes.
Game ikoje?
Game imekuwa tamu. Si Chelsea wanasikia wafungangi siku hizi wako na clean sheet mingi. Jana alikuwa nani kwani wamefunga tu aje?
So wamefungwa away from home.
Ni away from home. Ndio wasema wafungangwi. Lakini sisi hiyo comeback. Comeback inajaa. Tunataka comeback ya 3-2.
Yes.
Comeback yenye team tu ya comeback ni Manchester United, hakuna timu nyingine ya comeback.
Venye Chelsea shapigwa 2-0 pale first half.
Yes.
Ulikuwa una feel aje?
Mimi nilikuwa na feel vizuri. Bani Newcastle wametuangusha maze. Kwanza ni chance gani wala? Oh, Elanga hizo ni mambo gani unakimbia kama nini? Si hata sijafurahia hiyo draw.
Uli predict that Chelsea itaenda kupigwa vibaya sana. Sasa washapata draw.
Haina shida. Kwani draw ni 1.2. Si walikuwa wanasherehekea draw Man U. Washerehekee yao pia.
Yes. What are your main talking points kwa hii game? Nini imekubamba kwa hiyo game?
Game imenibamba. First half kwanza mimi nilikuwa napenda Woltemade sana. Kocha amefanya vibaya kutoa Woltemade mapema.
Angeleta Wissa.
Angeleta Wissa dakika 8 huko kama ashaweka hat-trick. Juu tulikuwa tushajipanga na hat-trick yetu. Sasa hapo hapo midfield Bruno amenibamba, Newcastle, Tonali, mambo imekuwa sawa. Nyuma hapa ni wamemiss kidogo. Unaona venye Sha sijui nini limfanya, si kama ni kuteleza aliteleza, ni yeye aliteleza, si ndio?
Hapana, ni Thiaw.
Oh, ni Thiago, oh, Sha alikuwa na shida kidogo leo. Leo hajakuwa steady sana.
Ukiangalia side ya Chelsea, tumeona first half yao haijakuwa poa sana. Tumeona Caicedo amekuwa very floppy pale. Palmer pia amekuwa very down.
Palmer ni nani?
Unasemaje about this guy?
Palmer ni nani?
Palmer sasa si Palmer.
Si Cole Palmer. Kwani nani?
Huyo ni Cole Palmer anafunga nani sasa? Amefunga nani?
Amefunga Everton juzi.
Si Everton. Kwani si ni Everton?
Ala?
Amefunga Man U. Yes, sisi tuko sawa, sisi tuko sawa na hata hiyo draw tunachukua.
Waambie mafans wa Chelsea kitu sasa, wanapiga kelele sana wamedraw.
Ah, mjibambe na draw. Nje sasa hao draw ina walikuwa wameshika roho. Draw, I think that is the best result yao. Wamefurahia sana. So hiyo mhold.
Okay.
Wajibambe na hiyo.
Sasa.
Sasa hii naenda kuangalia kukazia Arsenal.
Ndugu yako.
Ndugu yangu ashinde. Arsenal turudi namba yao. Unajua Zakayo lazima shuke leo.
Tupatane basi hiyo masaa.
Ni mbaya.
Leo mimi sitaongea sana, sitaongea sana. Kama kapteni wako haezi funga bao ya free kick, huyo si captain bana. Wakati captain mwingine ana celebrate bao, ana celebrate a free kick goal, kuna captain wengine ana celebrate birthdays kule. Kuna makapteni wengine kazi ni kucelebrate birthday. Huyu anaitwa Reece James, El Capitano, one of our own. Hiyo bao ya Reece James mmeona kweli? Hiyo bao ya Reece James mmeona kweli? Bao ni tamu kuliko hata ndoa. Bao ni tamu, bao ndechu ndechu kama hizo kutoka kwa captain. James ni mnoma. James El Capitano. Ah, Amano. Reece James, Jemo Jemo.
Arsenal nilipiga hii Newcastle. Kwa hiyo kiwanja yenye Chelsea wameshindwa kuipiga. Sasa Chelsea nyinyi mnasema mko na nguvu. Eh? Ati mnasema mlidraw na sisi na red card. Si mngepiga hiyo Newcastle. Mimi Newcastle nilipiga 2-1. Eh? Hata kwanza walibahatika kupata hiyo bao ya kwanza. Na nilipiga comeback. Kama ulipiga comeback pia mimi nilipiga comeback nikashinda. Wewe ungepiga comeback ushinde. Wewe Newcastle ndo walianza kufunga 1-0. Mimi nikakuja nikapiga comeback yangu game ikaisha 2-1. Kama zile hata wamekufunga 2-2. Wewe ungepiga hiyo comeback ushinde hii game basi kama ni mwanaume Chelsea. Lakini mimi leo nilikuwa nyuma ya Newcastle. Eh? Newcastle kabisa. Newcastle mmefanya kitu ya maana sana. Mmewashika vizuri. Imagine Newcastle haina madefender, wote wako na injury na wanashika Chelsea draw at world champion. World champion vindushi. Vitu gani? Kwani wenye
Game mara ya kwanza kwanza tulikuwa tumeamua kupea mafans wa Manchester United furaha.
Kijana wa Chelsea.
Yes.
Tumeona pale Chelsea imepiga draw na Newcastle, eh?
Yeah.
Game imekuwaje?
Game imekaa mbaya. Game mara ya kwanza kwanza tulikuwa tumeamua kupea mafans wa Manchester United furaha. Kwanza wafurahie first half. Lakini kurudi second half, sasa ndio tunafanya mambo yetu, tunapiga kitu hata tulikuwa tunashinda hiyo game. Hata naona 3-2. Sijaona draw mahali.
Unaongelea story ya mafans wa United kupewa furaha. You were playing against Newcastle United.
Unajua,
United wanatoka wapi? Manchester United wanatoka wapi hapa?
Ilikuwa hate watch. Mimi nashindwa, mbona naona watu wa Man Game sio ya Man U inachezwa, lakini mafans wamejaa huku, wanakuja kutafuta furaha Chelsea ikipigwa.
Mbona uongelee story ya watu wa Arsenal?
Lakini tukawanyima furaha, tukawaambia sasa labda wakazie watu kama Arsenal. Hii ni the world champion bwana.
So umesema the world champion inakula.
Yes baba, kwani kuna timu ngapi? Timu ni moja, Chelsea. Mighty Chelsea.
Now that msha draw pale na Newcastle United, utasemaje sasa?
Ah, mimi nitasema kitu ya kwanza, hakuna mahali tunaenda sasa, ndio tumeanza Christmas kama mafans wa Chelsea. Merry Christmas, sasa ni sherehe. Sherehe kubwa sana.
Sawa sawa.
Itakaa mbaya.
Sawa sawa.
Sema Garnacho ni mkali juu alifunga Cardiff. Hey, leo ilikuwa game ya Premier League, angefunga. Garnacho ataua manyonde huko juu jamani. Ai, mandege ziko safe zikipita. Garnacho ana clear na school fees ni afadhali. School fees ni afadhali. Ule apewe goli lingine, ule ile ni conversion of rugby. Zile ni ma conversion anapiga jamani. Ati Garnacho ni mkali, huyu sijui tuliwakon, tulipa pesa kidogo, ati Manchester United tulipe pesa ngapi? Leo mna complain. Leo mna complain, si mseme ni Garnacho amefanya nini leo? Amefanya nini? Ule karibu uwe watu wanataua mpaka nini drone za kushika kamera. Drone haziko safe. Garnacho akiwa na ball. Garnacho angaliwe huyo. Angaliwe, hapana, hapana.
We are celebrating a draw. Hiyo nayo tutakwambia tu kweli sababu watu walikuwa wanadhani tutapigwa.
Mazoezi mwenyewe.
Yes.
Chelsea washatoka draw pale ya 2-2 na Newcastle, eh?
Yes.
Game imekuwaje?
Si nilikwambia hii game itakuwa rahisi. Hii game pale Enzo Maresca ametuninio pale kidogo Enzo Fernandez was very important to this game. But venye nilikuwa nafikiria Maresca amefanya vitu vingine. Yeah, I was not expecting Enzo Fernandez to be on the bench bwana.
Umesema hii game ilifaa ikuwe rahisi na ukasema imekuwa rahisi.
Yes.
Lakini bado mlikuwa mmepigwa first half.
Unajua imekuwa rahisi sababu Newcastle huwa inatupiganga away kila time.
So it is an achievement to draw against.
Yeah, it is a very much achievement. Unajua watu walikuwa wamekaza sana.
Yes.
But it is an achievement. Sisi Chelsea tumebambika.
Juu tunajua huwa December huwa hatuwiningi.
Player analysis. First half pale tumeona Malo Gusto alikuwa very down.
Yes.
Caicedo alikuwa very down, Palmer alikuwa, like almost every player wa Chelsea alikuwa very down. Utasemaje about that?
Ah, pale first half tulikuwa kocha pale amegamble na akili zetu. Hiyo nayo nitarudia. Unaweka aje Gusto na James kwa hiyo game ya Newcastle? Tulikuwa tunahitaji Enzo.
Game kubwa hata ya Barcelona alicheza na James na nani? Na Gusto.
Barcelona haitoki Premier League. Premier League pale hakunanga hizo timu hapo. Sisi
Umesema Premier League hakuna timu ndogo.
Unaona ile tactic ya Maresca? Ile ni tactic ya finali, ile hata hafai kuchezesha ovyo ovyo. Ile ni cheat code. So but a draw tumesikia raha sisi kama watu wa Chelsea because hii December wa sisi akili imeswitch, but We are celebrating a draw.
So you guys are celebrating that draw.
Hiyo nayo tutakwambia tu kweli, sababu watu walikuwa wanadhani tutapigwa. Kila mtu alikuwa anajua tutapigwa. Hiyo ni ukweli. So hata venye tumepata draw, si watu wamesikia vibaya. So sisi acha tusherekee. Watu wakisikia vibaya, sisi tunasherekea.
Sasa Mafans wa Chelsea saizi najua wako down, wewe umesema mnafurahia.
It's just simple.
Utawaambia nini because now msha draw? You guys are just 3 points above Man United.
Mafans wa Chelsea tuko sawa. United huwa ako 3 points kila siku. Kuanzia ilikuwa August, alikuwa paka akakuja juu yetu.
August walikuwa over 13 bwana, over 8 ngapi?
Paka kuna time walikuja paka juu yetu wakashangilia wako juu yetu. But sasa tena bado wako na 3 points. Sisi hatuna shida, wafukuze. They can catch us if they can. Wakuje tu, sisi hatuna shida. Chelsea iko sawa.
Sasa.
Sisi tuko.